Na leo ninaongea nanyi kwa ajili ya kutia msisitizo katika zoezi ambalo tunaendelea nalo katika halmashauri ya jiji la Dodoma. Kama mnavyofahamu, serikali inachukua hatua mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakabiliana na ugonjwa wa malaria, na moja kati ya hatua ambazo tunazichukua ni kugawa vyandarua katika ngazi ya jamii ili kuhakikisha basi kila kaya inakuwa na vyandarua vya kutumia ili kuweza kuwalinda dhidi ya ugonjwa wa malaria. Na tunafahamu ugonjwa wa malaria umekuwa ukiua watu wengi katika nchi yetu, lakini hasa watoto wenye umri chini ya miaka 5 pia, lakini akina mama wajawazito. Sasa kwa ajili ya kwenda kuikinga jamii yakiwemo makundi hayo, serikali inatoa vyandarua, na katika jiji la Dodoma tunakwenda kutoa vyandarua na tumeanza kusambaza na kuwapatia wanafunzi 122,000. Vyandarua hivi vinatolewa kwa wanafunzi walio katika shule za msingi na awali, ambapo vinatolewa mashuleni na wanapata hivi vyandarua wanavipeleka nyumbani kwa ajili ya matumizi. Kitu ambacho napenda kusisitiza ni kuhakikisha kwamba vyandarua hivi vinapofika majumbani, basi familia zivitumie vyandarua hivi kadri ya matumizi yanavyotakiwa. Lakini cha muhimu ni kwamba hivi vyandarua ni salama na vinatengenezwa hapa nchini na vimepimwa ubora wake, vinaweza kutukinga dhidi ya maambukizi ya malaria. Na kikubwa zaidi ni kwamba kwa sababu vinakuwa vina dawa ambayo inaweza ikamuathiri mbu ili asije akatuletea madhara, maanake hiyo itatuzuia mbu wao wasiendelee kutung'ata pale ambapo tumelala na kupata madhara. Lakini cha muhimu kabisa, napenda kusisitiza vyandarua hivi ni salama na havina madhara yoyote kwa binadamu pale ambapo wanavitumia. Kama nilivyosema, serikali inakuwa na mikakati mingi ya kudhibiti malaria. Moja ni hii ugawaji wa vyandarua, lakini cha pili ni kuhakikisha kwamba basi katika mabwawa ambayo yanakuwa yana maji yaliyotuama, ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba yale mabwawa pale ambapo tuna uwezo wa kuyafikia yale ambayo katika maeneo yetu yanafikiwa, lakini yale makubwa tutaendelea kupuliza dawa na kuweka dawa za kuua vimelea vya mbu ili jamii isije ikapata malaria. Lakini pia nisisitize, swala la kuzuia malaria sio swala tu la serikali, ni swala ambalo linatakiwa tushirikiane serikali na jamii. Mfano, kuhakikisha mazingira katika maeneo yetu ni masafi. Kama kuna nyasi ndefu zinazunguka nyumba yako, hakikisha zimekatwa. Tunasema mita 5. Hakikisha nyumba yako ni safi katika umbali wa mita 5. Kama kuna nyasi zikatwe, kama kuna mitaro na madimbu ya maji yafukiwe ili kuhakikisha tunajikinga dhidi ya malaria.